Ikiwa ni siku nyingine tena, mtazamaji wa iDigital, karibu sana. Naitwa Maria Alphonse, lakini pia ni matumaini yangu wewe kwamba umesha subscribe. Kama bado huja subscribe, please make sure kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata zile habari zote ambazo tunakuletea muda wote. Kati ya habari ambayo nitakuwa nayo siku ya leo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameanza utekelezaji wa ahadi ya nyumba yake ya kumjengea Bibi Penina Petro mwenye umri wa miaka 70 nyumba ya vyumba vitatu na sebule huko Siwandete, kata ya Kiranyi, wilayani Arusha. Paul Makonda aliahidi kumjengea bibi huyo wakati wa kliniki yake ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi wa Arusha, ambapo bibi huyo alilia mbele yake na kueleza shida ya nyumba yake kudondoka na ndugu zake kugoma kumjengea nyumba mpya kutokana na kutokujaliwa kupata mtoto, na hivyo kudai kuwa hakuna haja ya kumjengea nyumba mpya, kwani hana muda mrefu wa kuendelea kuishi duniani na hatokuwa na mrithi. Lakini pia tayari wataalamu wa ujenzi wameshafika kwenye eneo la bibi huyo kwa ajili ya upembuzi wa awali na kupima eneo hilo, na kulingana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ujenzi wa nyumba hiyo unatarajiwa kuanza wiki hii. Bibi Penina ametumia fursa hiyo pia kumwombea heri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujali wanyonge na kuwa majibu ya changamoto zao, huku pia akimshukuru mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kwa kuja na kliniki ya kuwasikiliza na kutatua changamoto za wananchi pamoja na kuwa na nidhamu katika kuahidi na kutekeleza. Niseme asante sana kwa wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka pale ninaposema bye bye. Hakika I don't know what to say, lakini let me say thank you so much and let me see you next time. Bye bye.
Lewa.
Lengo letu tuangalie ile ramani ambayo tunayo uliokucholea kama itaweza kuingia kwenye kiwanja chako.
Hata sina bomolewa jamii alivyosema jana na ule baba.
Kwa hiyo sasa ndio maana tuoneshe mipaka.
Si hapa na kule.
Tuanze hapa, tunaanzia hapa, twende na kuku.
Kule mwisho kule.
Twende. Ramani ambayo tunatarajia kukujengea iko namna hii.
Hata tu mimi nitachagua
Kwa hiyo itakuwa na sehemu ya kama sebule, itakuwa na vyumba vitatu vya kulala.
na chumba sasa. Amina.
Ramani yenyewe ni kama hii.
Amina baba.
Kwa hiyo tuangalie vipimo vyetu ambavyo tunavyo ili tuangalie kama vitaweza kufiti katika kiwanja chako. Ndio lengo letu kubwa kuja kwako. Sawa mama?
Amina. Namshukuru mkuu wa mkoa Makonda kwa kunihifadhi, kunitoa katika tatizo ile, katika maangamizo. Ninamshukuru hata mama yetu Samia Suluhu. Amenitoa. Ni mama yetu. Ni mdogo lakini nathubutu kusema ni mama yangu. Namshukuru. Salamu mfikie popote aliko na Mungu ambariki. Na ongezee na uzao wake. Na Mungu ibariki popote pale aliko. Na Makonda, Mungu ainue na familia yake na uzao wake. Na nimeonyesha ramani ya nyumba utakayonijengea. Nakushukuru sana na Mungu akuongezee, na Mungu akuongezee baraka nyingi tele, na Mungu akuongeze popote alipo. Sina la kusema ila nasema Mungu ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Mungu ibariki Tanzania. Nasema amen. Nashukuru sana.